NANDY kupitia peji yake ya Instagram siku ya leo ametangaza kupotewa kwa pete zake za ndoa na ametangaza dau la shilingi milioni 10 kwa yule ambaye ataipata, lakini pia ameomba hata kama ni masonara tayari wameshafikishiwa pete hizo waweze kutoa msaada kwake, kwamba atapata na atazipeleka kwake, basi shilingi milioni 10 ni ya kwake. Ukipita kwenye peji yake ya Instagram pale, comment ni nyingi sana na watu tofauti tofauti wamekuwa na maoni yao, wengine wakichukulia kama fursa kwa kiasi ambacho amekitangaza, lakini wengine wakisisitiza ilikuwaje akavua pete za ndoa, kwamba pete za ndoa huwa hazivuliwi. Nimeona komenti hiyo mara nyingi sana kwenye posti hiyo, nikasema sio mbaya watafute viongozi wa dini ambao watazungumzia kwa undani kabisa kuhusiana na hilo ambalo linazungumzwa kwamba pete za ndoa zitakiwi kuvuliwa kwenye vidole, na kama kwa NANDY hivyo ambavyo wanazungumza kwamba pete imepotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Hapa nipo na mchungaji Masawe pamoja na Pastor Elisha ambao watazungumza kwa undani kabisa kuhusiana na hili, na wewe utapata majibu ya hiki ambacho kimetokea kwa upande wa NANDY. Lakini pia mchungaji Masawe ameenda mbali zaidi na kusema kwamba kuna muda pia pete zinaweza zikapotea kwenye mazingira ya kutatanisha kwa sababu za kiroho. So atazungumza hapa na ametoa ushauri pia kwa NANDY. Mimi ni Sadi TZ, hii ni Simulizi na Sauti.
Mimi kwa majina yangu ni mchungaji na mwalimu Goodluck Salim Masawe. Mimi natokea dhehebu la United Pentecostal Church of Tanzania lenye makao makuu yake Moshi, na ni mkufunzi wa chuo cha Biblia.
Okay, mchungaji, jambo ambalo tunatamani tulifahamu kutoka kwenye mafundisho yako ni kuhusiana na swala la pete za ndoa. Kuna baadhi ya watu wanakinzana kutokana na taarifa ya msanii NANDY kupoteza pete za ndoa yake. Kuna ambao wanasema kwamba ilikuwaje ukavua pete za ndoa, pete za ndoa hazivuliwagwi, na mambo kama hayo. Lakini pia kuna wengine wanasema je, mtu kama anafua anafanyaje?
Kuna wanaoamini kuvaa pete, kuna ambao hawaamini kuvaa pete, lakini kwa kanuni ya pete ya ndoa haivuliwi, mtu anaivaa mahali popote. Na kwa namna nyingine ni kwamba pete ya ndoa kuivua mpaka kupotea, lazima kulikuwa na mazingira ambayo yalikuwa sio sahihi. Haiwezekani, haiwezi kupotea pete katika mazingira ambayo yalikuwa salama. Kwa nini ipotee? Kwa nini ivuliwe? Na imevuliwa kwa ajili gani? Kwa hiyo katika kanisa letu tunaamini ya kwamba mwanamume anafunga ndoa na mwanamke wanavalishana pete. Ndio sababu anasema ninakupa pete hii kama agano la ndoa yetu. Kwa hivyo basi, kwa sababu ni agano, agano halitenguliwi. Ile pete ni ishara ya upendo na kuunganika, hairuhusiwi kutolewa. Na kuna wengine wanaivua kwa ajili ya kuficha mambo fulani, wasijulikane kwamba wamefunga ndoa. Lakini ukweli ni kwamba pete inatakiwa ivaliwe wakati wowote, na kuna wengine ambao hawavai pete lakini wana uwezo wa kulinda ndoa zao. Always pete lazima ikae mahali pake, kwa sababu ile ni ishara na kinga kwa mtu muhusika.
Na kama labda niko kwenye shughuli zangu za kufua au shughuli fulani ambayo inaweza labda nikawa natatizika na zile pete, naweza kuvua vizuri kabisa.
Unaweza ukavua pete wakati wa kufua, lakini siamini kwamba kuvua pete wakati wa kufua ni lazima, kwa sababu maji lazima yatatoka, unless otherwise hiyo pete kama inachubuka, kama ikipata maji inachubuka, kama inapata hiki na kile inachubuka au inaharibika, unaweza ukavua kwa kuilinda. Lakini hata ukivua unafua, lazima utakuwa kwenye mazingira ambayo ni salama na uwe makini unakoiweka.
Kwa hiyo pale kwenye jambo fulani linaweza likatokea, kuna mazingira yanaweza yakakufanya ukavua pete, lakini ina kisheria inatakiwa iwe kwenye kidole chake.
Ya, mara zote natakiwa iwe kwenye kidole chake.
Kwa sababu msanii anasema amepoteza pete zake kwenye mazingira ya kutatanisha, na anaomba watu wamsaidie kama mtu ameziona ampatie, atakuwa na zawadi ya kiasi cha fedha.
Ndio.
Tukasema tuulize tujue kwamba kama kuna namna mtu anaweza akawa busy na shughuli zake akavua pete na baadaye akaja kuvaa hivyo.
Kama hujasimama na Yesu inaenda. Wako watu ambao wenye uwezo wa kuchukua vitu kama hivyo, anakuvua kitu kinaondoka kwa sababu huna msimamo, na ulinzi wa Mungu unaweza kukusaidia. Inawezekana kweli katika mazingira ya kiroho, uchawi na uganga unaofanya kazi kwa mtu ambaye hana ulinzi kwenye maisha yake. Inaenda ndugu yangu.
Kumbe kuna wengine pale wanasema hizi zinapoteaga hivi hivi, kumbe kuna namna zinaweza zikapotea hivi.
Watu ambao hawana Mungu, waganga na wachawi wanaibeba
Na sasa msanii kama huyu unamshauri vipi sasa hivi yeye kama mwanamke na amepoteza pete za ndoa kama hivyo? Nyinyi kama viongozi wa dini
mazingira ya jinsi hiyo. Kama amepoteza pete yake kwa mazingira yasiyoeleweka, ya tafute kanisa la watu waliokoka aeleze, inarudi hiyo pete. Na inawezekana yuko kidoleni mwake, ila amefungwa tu katika ulimwengu asiweze kuona pete yake.
Katika ulimwengu wa kiroho unaweza ukapotezwa usione kama hauna Mungu. Bali ukiwa na Mungu hiyo pete utaiona. Akienda mahali penye kanisa la watu waliookoka wataomba. Baada ya maombi hayo Mungu ataifunua yuko wapi, mazingira hayo kutatanisha yatakuwa yametoka.
Naitwa Pastor Elisha Rogers Mangwaji wa kanisa la Heavenly Kingdom Ambassadors. Asante. Kwanza tukizungumzia swala la pete, swala la pete kwenye ndoa, kama tu tunavyofahamu kwamba ndoa ni agano. Ndoa ni agano kati ya mwanaume na mwanamke, na agano lile linafanyika mbele za Mungu. Kwetu sisi Wakristo tunaamini hivyo. Lakini hili agano huwa linaendana pamoja na vitu vya kuonyesha agano limefanyika. Vitu hivi vya kuonyesha kwamba agano hili limefanyika ni pamoja na pete. Kwa hiyo pete ni kielelezo tu cha kuonyesha kuna agano limefanyika kati ya hawa watu wawili. Agano hili tena limefanyika madhabahuni. Ndio maana sasa kielelezo cha kudhibitisha hili ni kile kinachoitwa pete. Kwa kimsingi ndoa sio pete wala pete sio ndoa, ila pete inasimama tu kama kielelezo cha kwamba kuliwahi kufanyika agano la hawa watu wawili kati ya mwanaume na mwanamke, na kielelezo kile kinadhihirishwa kwa njia ya pete.
Utaratibu tu nataka kufahamu, nyinyi mtu akishavalishwa pete ya ndoa anaweza akaivua tu akafanya mambo yake mengine?
Kama ziko sababu za msingi kabisa za kumfanya asivue, ni vyema akavaa. Kama ziko sababu zimejitokeza za kumfanya asivae, basi asivae, bado hawezi kufungwa kwamba hili ni kosa kwa sababu hajavaa. Hapana, anaweza kuruhusiwa kuivua, bado ndoa ikaendelea kutambulika.